Bana, yes, leo ni tarehe 2 za mwezi wa 8, ni siku kubwa kwa wananchi. Young Africans wana uchaguzi mkuu ambao unaenda kuwatafuta wajumbe, lakini pamoja na nafasi ya juu kabisa Young Africans kwa maana ya nafasi ya rais wa Young Africans. Mpaka hivi sasa Engineer Hersi Said hana mpinzani na Arafat Haji ndio ambao wako mbele. Kwa hiyo tuko na wananchi hapa Young Africans kuangalia uchaguzi huu utakuwa unaendelea kwa namna gani, kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile ambacho kitakuwa kinajiri maeneo haya ya Superdome Masaki, ndiko ambapo wananchi wana jambo kubwa leo. Lakini jana usiku pia wananchi walikuwa na jambo kubwa kutambulisha baadhi ya nyota, na jana tumemwona Fredi Ngoma akishushwa pale Jangwani. Wananchi wana kipi cha kuzungumza, yapi ambayo wanaona miaka 4 ya Engineer Hersi Said ndani ya Young Africans kama rais wa Yanga wanaizungumziaje, lakini pia kuelekea miaka 4 mingine ambayo wanaenda kumpa ridhaa hii leo kwa sababu nafasi yake haina mpinzani. Wanazungumza nini? Tutakuwa nasi sako kwa bako kuhakikisha kwamba tunakujuza chote ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, naitwa Ball Dancer. Nyuma ya kamera ni Zakaria na crew nzima ya Global TV. Tuko hapa kukupa chote ambacho kitakuwa kinaendelea. Ndio, nimekutana na mzee mwingine hapa wa Yanga. Maandalizi yakoje kwanza, lakini unaweza kutujulisha we ni nani, unatokea wapi, kwa sababu ni siku kubwa leo.
Mimi kwa majina naitwa Adidas almaarufu kama Kakai, natoka Arusha, tawi la CCM mkoa.
Ndio. Kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam, nini ambacho kimekusukuma sana?
Si raha.
Raha.
Raha, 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 raha ya Yanga, Yanga kubwa. Ndio, ndio.
Raha gani ambazo unazipata Yanga?
Kwanza Yanga inafanya vizuri. Yanga ukiinvest pale hela inakuwa iko sahihi. Wachezaji wazuri, viongozi wazuri, viongozi makini. Yanga kubwa, wachezaji wazuri. Kwa nini usigharamie ukaenda tu kufurahisha roho yako?
Bana, sawa, miaka 4 ya Engineer Hersi Said akiwa kama rais wa Young Africans unaizungumziaje?
Ni maendeleo makubwa. Ni maendeleo makubwa kwa sababu angalia rais wetu ameingia miaka 4, amekuwa kiongozi kafu, au sio bwana? Ni kiongozi wa vilabu vyote Afrika nzima ikiwemo Simba Sport Club. Ndio. Sasa
Hersi ni kiongozi mpaka wa Simba.
Ni kiongozi paka wa Simba. Si mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika nzima. Sasa unataka nini?
Na Simba wamo.
Kijana mdogo, elimu kubwa, au sio bwana? Njaa kali hakuna. Da, Mungu amweke milele.
Bana, miaka 4 ijayo unategemea nini kwa engineer?
Sasa miaka 4 ijayo tutakuwa na uwanja, tutakuwa na ndege yetu binafsi. Hatutakodi tena ndege ya mtu mwingine. Ndio maono yetu.
Ndege ya Yanga?
Ndio. Ndio. Kwani Afrika hakuna klabu ambayo imemiliki ndege?
Zipo.
Mazembe imemiliki ndege. Itakuja kuwa Yanga. Kama kujenga uwanja wa mabilioni ya hela, kwani thamani ya ndege bei gani?
Kwa msimu ujao ni miaka ijayo nyingine ni ndege.
Miaka 4 ijayo ya engineer tuna uwanja mzuri wa kisasa, tuna ndege yetu binafsi, alafu tutakuwa na tumechukua ubingwa wa Afrika inshallah.
Unazungumziaje uchaguzi wa leo? Naona kuna watu wanasema kama huna jezi ya Yanga ndani uchomi. Wingi.
Sio jezi ya Yanga. Kigezo namba 1 kuingia hapa uwe mwanachama, alafu pia uwe uko umelipia kadi yako. Au sio bwana? Na uwe mjumbe. Sisi hatuingii orera orera, kwani wanachama wa Yanga wako zaidi ya 2000, au sio? Lakini huu ukumbi hauwezi kubeba watu 2000. Au sio bwana? Kuna wajumbe 800 ambao ndio sisi tumetoka mikoani kuja kuwakilisha wale wanachama ambao wote hatuwezi kuingia kwenye ukumbi mmoja tukafanya fujo.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hapa watu 800 lazima wawepo hapa, wajumbe kwa wanachama mbalimbali.
Hapa hata 2000 wanaingia, wacha 800. Lakini utaratibu uliowekwa na viongozi wetu makini ni watu 800 wajumbe wa kutoka kila tawi 500, nani, watano watano, tunaingia kwenye mkutano, tunamaliza shughuli, tunakwenda zetu.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.